Tabia. Na kama tabia yako ni ya kusengenya watu, tutakubandikia tu ule Kai wa vitina. Yaani siendi hiyo kanisa ya vitina ndio imekutoa hapo penye ulikuwa. Ni nini? Ni nini? Na wewe sio bishop wa hiyo kanisa. Nini unakimbia? Wewe uombeangi watu, haukukuwa asha, haukukuwa hata muombezi. Ni nini ilikutorosha? Tabia, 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 tabia. Tabia, tengeneza tabia. Uaminifu unatunzwa na tabia. Tabia njema inadumu, inashinda utajiri. Yaani mtu atatoka kule Australia anasema ukipatana na huyu kijana atakupeleka Kakuma, atakupeleka Kitale, mtafanya naye hiyo vision mpaka amalize. Hatutakupatiana, tunasema tumepatia yeye Kapungala. Tukifika Kitale tunasema mama, we can take one room, we sleep. Tukifika huko mimi nasoma katiba, tunaendelea na safari. Yaani tabia ya Kapungala ni tabia ya unafiki, ya kujifanya. Sunday amevaa white, lakini Friday amevaa mavazi ya kondoo. Amevalia ngozi ya kondoo me, amevalia ngozi ya kondoo me, kumbe ndani ni umbwa. Kumbe ndani ni umbwa. Hivi ndio tunajifanya. Kanisa unalembweza macho pole pole hivi, huyu mtoto ni kama hata sadaka hata unatoa hivi pole pole, lakini ukifika pale kwa plot umedunga dira, hata kitu hakuna ndani. Ndio hiyo unapita unafanya vitu iko transparent na baba yako amekaa na unapita hata unajifanya na unasimama kwa mlango anaona matako. Sukuma mtu mwambie wacha tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza tabia, tengeneza tabia, tabia, tabia mzuri. Haleluya. Ndio uaminifu na ukweli, ukweli. Kwani unataka nikupatie injili gani? Hatuingii mbinguni pasipokuwa na tabia mzuri. Hatuingii mbinguni pasipokuwa wa kweli, wa kweli. Nikikaa hapa mbele ninakaa kama mfano. Sikai hapa mbele kwa sababu mimi ni pastor. Hata saa hii nikitoka hapa nikienda kwa kanisa ingine, mimi si pastor, lakini utaona wananileta wapi? Mbele. Kwa sababu kuna mfano ambao uko ndani mwako, watu wanataka kuiga. Ni nini ambayo watu wanaiga kwako? Kama jina yako umeharibu, anza kutengeneza jina yako mwezi wa 7. Tukifika mwezi wa 8, Baba afungue baraka zishuke kwa maisha yako. Hata usiposema amen, sauri yako. Number 2. Number 2. Number 2. Sifa nzuri na uaminifu ni vya kudumu kuliko utajiri. Sifa nzuri na uaminifu ni vya kudumu kuliko utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sifa gani uko nayo wewe mama nani? Sifa gani? Uko na uaminifu kweli? Ama tukikuacha kidogo tusipokuitaita kwa hii kanisa utaenda kukunywa pombe? Ama tusipokukwambia sasa simamia kuombea watoto utasema umeanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama tusipokukaribisha tukwambie mama salimia watu hautakuja kanisa. Uaminifu ni wa maana sana. Uaminifu. Nikitoka hapa nikiteremuka kwetu Busia, niende nikae nikijua ya kwamba I am the servant of the Lord. So I maintain the faithful. Uaminifu unisumbue. Hata kama nilijulikana kama mtu ya vita, haimaanishi ya kwamba sasa nikifika kwetu kuna kuanga na disco matanga. Devi anajua ukoko wa Luhya, mtu akikufa wanaweka spika za 10,000 zinapiga kutoka hapa mpaka Kalokol, na wasichana na vijana na wamama walevi wote tunajaa huko. So tunacheza, unaona kama msichana kamekuja kanakuwekea hivi, mnagusisha, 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 yes, unasahau kama ulikuwa umeokoka, na mnakunywa pombe, mnakunywa pombe. So nikitoka hapa nikienda kule Busia, hata hiyo ngoma ikipiga aje, ni bado ninasema mimi ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Hey. Nikienda hata nikutane na ndugu yangu kama sasa kuna watu wanakuanga na vita ya shamba, ndugu yangu anivuruge, anasongesha mipaka avae. Sisemi eti sasa wewe unataka kufikiria ati nilisahau. Unashika panga unamwendea hivi. Unamwambia wewe unaleta ujinga, mimi usiniletee ujinga. We, can you remember Are you the servant of the Lord?